Karibu mtazamaji wa Jugo Media katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, tukikuletea baadhi ya uchambuzi wa magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu, tuweze kujua mawili matatu yaliyojiri katika wiki zilizopita ama yale ambayo yanataraji kujiri katika kanisa lakini kwa ulimwenguni kwa ujumla. Na leo tayari tunayo mezani magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu tayari yako hapa kwa ajili ya kutujuza yapi yanayokwenda kujiri, lakini yale ambayo yamejiri katika wiki hizi. Kwa hiyo nikusihi ungane nami katika kurasa hizi za magazeti, lakini nikukaribishe pia kwa wewe ambaye unapenda kuitegemeza Jugo Media, lipa namba yetu ni ile ile, bado haijabadilika, ni 50 54 635. Nitarudia 50 54 635, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipotuo. Lakini pia nikukumbushe tu kubonyeza batani nyekundu hapo chini ya skrini yako hapo hapo hapo. Katika kipindi kama hichi cha Majilio inakuwa ni vema zaidi ukiweza kubonyeza batani hiyo ili uweze kupata matukio yote ya kuhusiana na kipindi hiki cha Majilio, lakini hata yale ambayo hayahusiani na kipindi hiki cha Majilio, tukiwa tunajiandaa kumpokea Mwokozi Yesu Kristo. Kwa hiyo nikusii uendelee kubaki na Jugo Media. Basi karibu siku ya leo katika kurasa za magazeti. Tayari tunayo magazeti yetu mezani, nikukaribishe kuwa nami na nikianza na gazeti la Kiongozi, naona habari kubwa kabisa kurasa za mbele. Habari inasema Askofu Musomba, kutenganisha siasa na dini ni kudumaza maendeleo ya nchi. Habari inatoka ukurasa wa 3. Lakini nikiendelea ukurasa wa 2, maaskofu waitisha maandamano ya amani Disemba 4. Habari kutoka ukurasa wa 2, huku ukurasa wa 5 ukisema padri, misaada ya wahisani isiwe chanzo cha ushoga. Lakini ukurasa wa 4 habari inasema viongozi wa dini tumieni nyumba za ibada kukemea ukatili. Na nihitimishe kurasa za mbele za gazeti la Kiongozi na habari picha inaonyesha picha ya askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Musomba OSA akipokea Biblia takatifu kutoka kwa mtoto aliyebebwa ndani ya mtumbwi wenye jina MV Neno katika parokia ya Maria Salome Kana, Dar es Salaam, wakati wa ibada ya misa takatifu ya Dominika ya kwanza ya Majilio mwaka A, ambapo vijana 43 wa parokia hiyo walipewa sakramenti takatifu ya kipaimara. Habari hii inahitimisha kurasa za mbele gazeti la Kiongozi, na sasa turejee kwenye kurasa za ndani, na nikianza na habari kutoka ukurasa wa 2, habari inasema Papa anayechelewesha haki za wanawake naye ni mnyanyasaji. Lakini nikiendelea ukurasa wa 3, WAWATA Mbeya wawasha moto wa imani, hongereni sana. Habari nyingine ikisema Askofu Mapunda wahitimu jibuni maswali ya jamii. Nami pia ni muhitimu, nadhani ni wasaa sasa wa kujibu maswali ya wa jamii. Ukurasa wa 4 habari inasema viongozi wa dini tumieni nyumba za ibada kukemea ukatili. Lakini ukurasa huu wa 4 pia ukisema saratani yatishia kuathiri wazee wa kipato cha chini kanda ya Ziwa. Ukurasa wa 5 habari inasema TAKUKURU Dodoma yaanza kufuatilia zoezi la ugawaji wa pembejeo za kilimo. Na tuendelee na ukurasa wa 8, makala inayosema thamani ya uhai wa mtoto ianze tumboni mwa mama. Lakini ukurasa wa 9 makala inasema biashara vinywaji vya sukari inavyoleta ugumu wa vita ya magonjwa yasiyoambukiza. Nikiendelea basi ukurasa wa 13 gazeti la Kiongozi, nikamilishe na makala inayosema kanisa linavyowekeza kustawisha utume wa vijana, ushuhuda wa kongamano la vijana kanda ya kati. Vijana mapendo sana daima kwa vitendo, baadhi ya parokia, baadhi ya maeneo, baadhi ya dekania, utume huu umekuwa hauonekani. Kwa hiyo vijana tunapaswa kuwajibika. Basi nihitimishe gazeti la Kiongozi na sasa nirejee kwenye gazeti la Tumaini Letu, na nikianza na habari kubwa kabisa nasema askofu akerwa waamini wenye kiburi majivuno, habari kutoka ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 8 habari inasema wanawake wengine waula Vatican, lakini padri awanyoshea kidole watoaji mimba, habari kutoka ukurasa wa 5. Ukurasa wa 4 habari inasema kanisa latoa kauli ukame kuitafuna nchi. Na nihitimishe na habari picha inaonyesha picha ya askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Henry Mchamungu akimpatia sakramenti takatifu ya kipaimara mmoja wa vijana 140 wa parokia ya Familia Takatifu Mburahati wakati wa adhimisho la misa takatifu ya utoaji wa sakramenti hiyo parokiani hapo. Inahitimisha kurasa za mbele, na sasa tuingie kwenye kurasa za ndani gazeti la Tumaini Letu, nikianza na ukurasa wa 2. Askofu Mapunda aonya wenye kuthamini vitu, habari kutoka ukurasa wa 2, huku nyingine ikisema wanaume waaswa kutonyanyasa wanawake. Wanaume shida ni nini? Mbona tumekuwa tukikemewa zaidi kwenye kuwanyanyasa wanawake? Na imewekwa picha ya wanandoa hapa, unamuoa mwenyewe kwa kumpenda alafu unakwenda kumnyanyasa, haipendezi.
Basi niendelee ukurasa wa 3, habari inasema serikali yajenga sekondari mpya 11. Hongera sana kwa serikali ya awamu ya 6. Lakini habari nyingine ikisema RUWASA yaishauri serikali tatizo la maji. Niendelee na habari kutoka ukurasa wa 5, na habari inasema ataka waamini kutafakari kuhusu maisha ya Ukristo. Haya amesemwa na askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam Hashamu Stefano Musomba. Lakini mwinjilisti awapa ujumbe wanandoa. Habari kutoka ukurasa wa 5. Nikiendelea basi ukurasa wa 6, habari kutoka mataifa mbalimbali. Nikianza na habari inayosema wakimbizi waangaliwe, asema maaskofu. Habari kutoka Lusaka nchini Zambia. Lakini UEC yaguswa na Wakatoliki. Habari kutoka Kampala nchini Uganda. Museveni awapa changamoto wa Kristo Kampala Uganda. Lakini rais wa maaskofu Sudani aipa jukumu Caritas. Habari kutoka Juba nchini Sudani ya Kusini. Basi niendelee na habari kutoka ukurasa wa 11. Ni makala inayosema mafundisho tanzu za kanisa kuhusu jamii ni amani kubwa, kutoka ukurasa wa 11 makala. Lakini ukurasa wa 14 makala pia inayosema Majilio, kipindi cha kujiimarisha kiimani, matumaini na mapendo. Basi niendelee na makala na habari kutoka ukurasa wa 19, habari inayosema Bibiana mtakatifu aliyechapwa viboko hadharani mpaka kufa. Lakini nihitimishe kurasa za ndani gazeti la Tumaini Letu na habari inayosema siku za kupinga ukatili, tiba kwa wanawake na watoto. Basi habari hii inanihitimishia kurasa zangu za ndani na za mbele za gazeti langu la Kiongozi pamoja na Tumaini Letu. Basi kabla hatujarejea kwenye kurasa za michezo na burudani, ni kusihi wewe mtazamaji wa Jugo Media, lipa namba yetu ya kuitegemeza Jugo Media ni ile ile 50 54 63 5, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipopunguza. Na kabla hatujarejea kwenye kurasa za michezo na burudani, basi nikukumbushe tu kuwa tupo kwenye kipindi cha Majilio. Kwa hiyo yale yote ambayo yataadhimishwa, yale yote ambayo yataendelea kutendeka katika kipindi hicho cha Majilio hadi tutakapoingia katika kipindi cha Noeli yanapatikana hapa ndani ya Jugo Media. Kwa hiyo nikusii uendelee kutizama Jugo Media. Sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani. Najua wengi tumekuwa tukisubiri kwa hamu kurasa hizi za michezo na burudani kutokana na kuchafuka kwa hali ya hewa hapa katikati, mambo kidogo yalikuwa ni mabaya, unbeaten oye. Na nikianza basi na habari kubwa kabisa kutoka gazeti la Kiongozi kurasa hizi za michezo. Habari inasema Ihefu kitendawili ligi kuu, nasema yazua maswali, na nikinukuu nasema maswali ni mengi kuliko majibu. Maswali hayo yameelekezwa kwa kikosi cha matajiri wa mchele Ihefu kinachoshiriki ligi kuu Tanzania bara, na ni kikosi kinachosheheni nyota wengi wazoefu, lakini mwenendo wake haufanani na aina ya wachezaji waliopo. Hongera sana Ihefu kutoka pale Mbeya, matajiri wa mchele, kwa kuwafunga matajiri kutoka jiji la Dar es Salaam Young Africans magoli 2-1 na kuwavurugia kabisa mwenendo wao wa unbeaten. Ilikuwa ni 49 na walikuwa wakamilishe 50, lakini mipango haikuwa juu yao siku hiyo. Nabi, popote ulipo na kusalimu wana Ihefu, hongereni sana. Siwapongezi kwa kuwa mmewatibulia wana Yanga, lakini nawapongeza kwa kuwa mmeupiga mwingi sana, hongereni sana. Najua sasa watakuwa wameshaongeza idadi ya mashabiki hata huko Dar es Salaam. Wapo mashabiki wa timu pinzani ambao pia wamejichanganya kwenye timu ya Ihefu. Lakini pia nikaendelea na nikamilishe kurasa za michezo na burudani gazeti la Kiongozi na habari inayosema wamezaliwa Afrika, wanacheza timu za taifa nje ya Afrika. Ni wakina nani hao? Tutawapata kwenye gazeti la Kiongozi kurasa za michezo na burudani. Na sasa niliinue gazeti la Tumaini Letu kurasa za michezo na burudani. Habari kubwa kabisa nasema rekodi mpya kuwekwa Kombe la Mapinduzi. Nasema msimu mpya wa michuano ya Kombe la Mapinduzi umezinduliwa rasmi, huku waandaaji wakiahidi kufanya ubunifu mkubwa huko visiwani Zanzibar ili kunogesha michuano hiyo pendwa hapa nchini Tanzania. Hii ni michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo inafanyika kule visiwani Zanzibar, na timu zetu huwa zinakwenda kushiriki na mara nyingi zimekuwa zikienda kukichafua kule, na bingwa mara nyingi ambaye ameonekana kule akiwa aking'ara ni Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar. Lakini sijajua kwa sasa mambo yatakuwaje. Tunaona hata kwenye ligi mwenendo bado haujawa mzuri. Tuendelee kuvisubiri vilabu vyetu viwasili katika Kombe la Mapinduzi. Lakini nihitimishe kurasa za michezo na burudani siku ya leo na gazeti la Tumaini Letu, habari inayosema polisi Tanzania matumaini kibao. Habari inanihitimishia kurasa za michezo na burudani, lakini pia kurasa za magazeti kwa ujumla siku ya leo.
Basi nikushukuru sana wewe ambaye alikuwa nami kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati ya kipindi hiki. Nikukumbushe tu hiki kilikuwa ni Kanisa Magazetini, lakini mwisho wa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyoendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media. Basi nikusii wewe ambaye mpaka sasa bado hujabonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako uweze kuibonyeza. Tupo kwenye kipindi cha Majilio, tunaelekea katika kipindi cha Noeli, tutakwenda katika kipindi cha Kwaresma, tutaelekea katika vipindi vingine. Basi nikusii uendelee kuandaa bando, kwa maana utume unaendelea. Lakini pia nikusii wewe mwenye moyo safi na mkunjufu kuendelea kuitegemeza Jugo Media kupitia lipa namba 50 54 635. Nitairudia 50 54 635, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipopunguza. Nikusii tu kuwa kesho ni Dominika, kwa hiyo kwa wewe ambaye utashindwa kufika kwenda kushiriki maadhimisho ya misa takatifu, unayo nafasi ya kuweza kushiriki nasi hapa kupitia Jugo Media pekee. Kwa hiyo nikusii sana uendelee kuandaa bando, utume unaendelea. Nikushukuru sana kwa kuwa nami. Kwa majina naitwa Dismas Moses na nyuma ya kamera ni director Alex Edmund. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.